Mimi na Mr Nice hatujawahi kuwa na beef. Ushanielewa? Ile ni misunderstanding tu imetokea, mko sehemu au sio bwana, ukosefu wa nidhamu. Dogo alikosea tu nidhamu. Kwa sababu mimi ni kanikuta kwenye game toka mwaka 99 2000, redio ziko mbili tu hapa Tanzania, ushanielewa?
Yeah.
Lakini kuna wasanii ambao wanakuja wanatoka wanashika mkwanja alafu wanakuwa na nidhamu. Hilo tambo unaliona hata tukiwa street, dogo anaweza kaiti na ngoma moja akakukuta hata sehemu umekaa asikusalimia akavimba.
Akavimba.
Hiyo yote hawana elimu elekezi ya ustaa.
Yeah.
Watu wanakutana bana, mameneja zao wanapelekana studio, basi wanajitengeneza wanakuwa mastaa. Kwa hiyo hatuna elimu ile ya kurespect ma legend tofauti na nchi za wenzetu. Mimi nakumbuka ilikuwa Billicanas, kulikuwa na kila Jumapili kuna top 10 ya nyimbo 10 za Bongo Flava. Kwa hiyo ye nyimbo yake kama Fagilia ilikuwa namba 1 wiki nyingi sana. Kwa mimi nikatoa na Kupenda Mpenzi. Ushanaelewa? Baada ya kutoa na Kupenda Mpenzi ikaingia namba 10, namba 8, namba inaenda inaenda. Sasa siku yeye ananitukana mimi akiwa na mabounce, unakumbuka kipindi cha Mr Nice alikuwa anatembea na mabounce 8. Msha magari sijui mangapi. Ushanaelewa? Alikuwa na parking special hata kama haji hiyo gari, hiyo parking ya parking mtu. Kwa hiyo mchizi nyimbo yangu ya kwake imetoka, ya kwangu imeenda namba 1. Kwa hiyo nyimbo yangu inapigwa, jamaa kaanza kutukana bwana. Tukana mshamba tu sijui nini na nini. Si unajua ule ujeuri na nini, ana mabounce, kawatuma mabounce pale wanatuzingua Billicanas. Kwa hiyo ikabidi kwanza ni watanue wale mabounce alafu na yeye mwenyewe. Nilimpiga kofi moja tu ndo akateguka kiuno. Umeona? Mnacheka.
He.